Hasha, mimi ni komanda wa jeshi la Bwana and nimetumwa kwako. Yoshua akaanguka miguuni pake akasujudia, kisha akamuuliza, hivi bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Yule komanda akamwambia Yoshua, vua viatu vyako because umesimama mahali patakatifu. Yoshua kwa kutii akafanya hivyo. Je, wewe unatii maagizo ukipewa?
Basi mji wa Yeriko ulikuwa umejengwa na ukuta mrefu sana ili kukinga maadui wasiingie. Nakwambia hakuna mtu aliyeweza kuingia wala kutoka. Yule komanda akamwambia Yoshua, "Just relax. Only that follow instruction, maana mji huu nimeutia mikononi mwako." Kisha akapewa maagizo haya.
Na uyapate maagizo. Maagizo ni muhimu sana.
Aliagizwa kuwa yeye na wana wa Israeli waende wakazunguke mji wa Yeriko mara moja kwa siku 6. Then siku ya saba wauzunguke mara saba, huku wakiongozwa na makuhani waliobeba tarumbeta saba. Dear church, ona haya: tarumbeta saba, makuhani saba na wazunguke kuta zile mara saba. Je, kuna siri gani ndani ya nambari saba?
There must be a secret behind that.
Ndipo Yoshua akafanya alivyoagizwa, akachukua watu wenye silaha mbele akafuata na makuhani saba waliobeba tarumbeta saba, kisha likafuata sanduku la Bwana, na hao waliokuwa nyuma waliofuata hilo sanduku la agano wakazunguka mji huo mara moja kwa siku 6. Then what happened?
Hey, you have to go step by step.
Hata ilipofika siku ya saba, Yoshua aliwaamuru wazunguke mji ule mara saba. Early in the morning, wakazunguka kwa vishindo, makuhani wazipiga tarumbeta popo, nao watu wapiga kelele takatifu, and then kuta za Yeriko zikaanguka kwa kishindo.